Kwa ufupi kupitia yale yaliyosemwa mahakamani, na baada ya mimi kupitia ushahidi uliowasilishwa mahakamani na mawasilisho, nitaanza na kuhoji ya kwa samani, nitaanza na hoja ya kwamba maelezo yaliandikwa nje ya muda wa kisheria. Jaji anasema anakubaliana na muda ambao mtu anapaswa kuanza kuchukuliwa maelezo ni masaa 4, isipokuwa ipo kwenye maeneo mawili kifungu cha 51 pale ambao muda wa masaa umeongezwa na unawakumbuka na kuongozwa na askari polisi, mkuu wa upelelezi au kwa kuleta maombi mahakama. Lazima yazingatie isipokuwa yale yaliyoelezwa yamezingatiwa. Ukishindwa hivyo, ushahidi huo haupaswi kupokelewa. Na mimi narejea kesi ya mahakama ya rufaa kuwa kutokuzingatia sheria ya kifungu namba 51 katika kuchukua maelezo inaathiri ushahidi huo. Pia kesi nyingine katika mahakama ya rufani palikuwa na ucheleweshwaji wa kumsafirisha mtuhumiwa kwa siku 2. Kwamba mahakama ya rufani katika shauri hili walikutana tena na mazingira kama haya ya ucheleweshwaji wa kuzingatia maelezo. Kwamba uliowekwa ya kuzingatia maelezo kwamba muda uliowekwa kisheria namba 51A ulipaswa kuzingatiwa na mahakama ikaondoa maelezo hayo. Sasa Adam Kasekwa alikamatwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2020 na maelezo aliandika tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020. Bila shaka hapa hapakuwa na uthibitisho wowote kwamba upande wa mashtaka kuwa masaa 4 yalishapita. Hivyo jambo pekee limebakia kuwa kama exception. Ni kweli wakati Adam Kasekwa anakamatwa palikuwa na mtu anaitwa Moses Lijenje. Kwa mujibu wa ushahidi upande wa jamhuri, mpango ulikuwa ni kuwakamata watu watatu. Lipo pia kwenye kumbukumbu za mahakama. Kwa maoni yangu, kwa kuwa Adam Kasekwa alikuwa na Moses Lijenje na Mohamed Ligwenya alikuwepo Rau madukani, ni maoni yangu kuwa jambo la kuanza kumtafuta linaleta mantiki kwamba palikuwa na juhudi za kutaka kujua alikuwa wapi. Ni vigumu kuondoa dhana kuwa Adam Kasekwa aliwaongoza kumtafuta Moses Lijenje, na pande zote mbili hawabishani kwamba Adam Kasekwa alisafirishwa kuja Dar es Salaam. Hata Lilian Kibona alitueleza kuwa alijulishwa kuwa mume wake alisafirishwa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa upande wa jamhuri ushahidi unaunga mkono jambo hili. Kwa muda uliotumika kumsafirisha Moses Lijenje na muda uliotumika kumsafirisha kuja Dar es Salaam Adam Kasekwa unapaswa kuzingatiwa kuondolewa katika masaa 4. Kwa upande wangu kwamba walipaswa kuombwa muda wa nyongeza kwa upande wa askari kama ameanza kumhoji na akaona muda wa masaa 4 hayakutosha. Hivyo ni kwa maoni yangu ni kwamba Adam Kasekwa alikuwa hajaanza kuhojiwa. Kwa upande wangu, katika kesi ya Mallya juu ya Albert Mendez ni tofauti na shauri hili, kwa sababu kesi ile ilikuwa ni madawa ya kulevya. Mahakama inasema hapakuwa na sababu ya kusubiri mshtakiwa atoe zile kete pipi katika ushauri ili hakuna mazingira ya kusubiri, bali walikuwa samahani, naomba nirudie. Mahakama ilisema hapakuwa na sababu ya kusubiri mshtakiwa atoe zile kete katika shauri hili. Hakuna mazingira ya kusubiri, bali walikuwa wanatembea na mshtakiwa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa upande wangu, naona kuwa ucheleweshaji katika shauri hili palikuwa na sababu. Matakwa ya serikali yalikuwa yamezingatiwa. Muda wa masaa 4 hautojumuishwa kwa sababu za usafirishaji. Hitimisho la hoja ya kwanza ndiyo hilo.
Sasa nageukia pingamizi la pili linahusu uhiari, kwamba Adam Kasekwa aliteswa kabla ya wakati wa kuandika maelezo. Kwa uelewa wangu, pingamizi linaonyesha mshtakiwa alikubali kuwa alitoa maelezo. Kingai anasema walipofika Dar es Salaam, mshtakiwa alihojiwa siku hiyo hiyo baada ya kufika. Kwa mujibu wa shahidi huyo ni kwamba aliomba mahakama apokee maelezo yaliyochukuliwa Central Police Dar es Salaam. Ili kuthibitisha kwamba mshtakiwa alitoa maelezo katika Central Police Dar es Salaam, Mahita na Msemwa hawakushuhudia wakati Adam Kasekwa anatoa maelezo. Na Msemwa alitoa detention register kwamba Adam Kasekwa alipokelewa Central Dar es Salaam siku hiyo hiyo. Alitolewa saa 12 kasorobo na akarudishwa siku hiyo hiyo saa 3. Hapakuwa na pingamizi kwamba mahakama isipokee kielelezo hicho. Kutokupinga inaonyesha kwamba hupingi kilichopo ndani ya kitabu hicho. Maelezo ya Adam Kasekwa kwamba aliteswa na kuchukuliwa maelezo Mbweni, ushahidi unakinzana na madai yake. ACP Kingai alidai kuwa maelezo yalichukuliwa Central Dar es Salaam. Upande wa utetezi ulitarajiwa kuweka pingamizi kuwa Adam Kasekwa hajawahi kufika Central Dar es Salaam. Kwa kukubali kuwa alitoa maelezo lakini kwa mateso, anakubaliana kuwa ametoa maelezo akiwa Central Dar es Salaam. Na kama mshtakiwa hakufikishwa katika kituo cha polisi cha kati Dar es Salaam, naomba nirudie, na kama mshtakiwa hakufikishwa katika kituo cha kati cha Dar es Salaam. Kwa hiyo, kwa hitimisho langu, naona mapingamizi yote mawili yamekosa mashiko, kwamba maelezo yalichukuliwa ndani ya masaa 4 kwa ushahidi pia upande wa utetezi waliotoa, na pia maelezo yalitolewa mshtakiwa wa pili kwa ridhaa yake. Na hilo ndiyo hitimisho langu. Naomba kurudia hapa tena. Maamuzi ya jaji ni kwamba, narudia tena ili tujue hukumu ambayo imetolewa na maamuzi ambayo jaji ameyatoa. Kwa hiyo hitimisho langu, huyu ni jaji, naona mapingamizi yote mawili yamekosa mashiko, kwamba maelezo yalichukuliwa ndani ya masaa 4 kwa ushahidi pia upande wa utetezi waliotoa na pia maelezo yaliyotolewa kwa mshtakiwa wa pili kwa ridhaa yake. Hilo ndio hitimisho langu, hilo ndio hitimisho la jaji. Na jaji anaendelea. Jaji kiongozi wa wakili wa serikali.